Oktoba 8, 2022 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, nyasi zitachimbika, kitawaka pata chimbika pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya kwanza kuwania kufuzu hatua makundi. Ni Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka nchini Sudani katika mechi hiyo ambayo itachezwa siku ya Jumamosi. Ni mechi inayosubiriwa na kutazamwa kwa hamu zaidi na mashabiki wa Yanga na wanamichezo hapa nchini kuweza kuona je, Yanga ataanza vipi mkondo huu wa kwanza kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya vizuri na hatimaye kupelekea urahisi katika mchezo wa marejeano kule Omdurman nchini Sudani kwenye dimba la Al Hilal Stadium. Sasa kuelekea katika mchezo huo, hamasa mbalimbali na mambo mbalimbali yanafanyika kuelekea katika mchezo huo ili mashabiki wa Yanga kwenda kuipa nguvu klabu yao na timu yao kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika mchezo huo muhimu. Kikubwa zaidi ni mashabiki kujitokeza na kwenda kuwazomea wapinzani ili kuhakikisha kwamba pale ambapo wanakuwa wanashika mpira basi wanapoteza confidence na kujihisi kweli wapo ugenini, na badala yake Yanga kupata urahisi wa kuweza kupata ushindi walau wa mabao mengi ambayo yataweza kuwasaidia kuweza kutinga katika hatua ya makundi barani Afrika. Kama ambavyo wanasema viongozi wa Yanga kwamba wanahitaji kuweka historia na wanahitaji kwenda katika hatua ya makundi baada ya miaka mingi kutokunusa hatua hiyo. Yanga wanatembea na hashtag ya iwe mvua iwe jua, ikiwa ni slogan tunaweza kusema moto ambao wanaotumia kuelekea katika mchezo huo, kwa maana lazima washinde, iwe jua iwe mvua, lazima waingie katika hatua ya makundi. Leo hii ameonekana msemaji wa klabu hiyo ambaye sasa amefungiwa kujihusisha na shughuli za kisoka, Haji Sunday Manara, akihamasisha mashabiki na kuwahamasisha wengine ambao wanamfuatilia kuweza kwenda kufuatilia na kutazama mchezo huo kujitokeza katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Ameposti video ambayo wanaimba mashabiki wa Yanga pamoja naye wakiwa wanasema iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua. Halafu akaandika caption inayosema kuwa kama ulidhani wa Sudani watapata nafuu umejidanganya. Tutashinda hii mechi kwa idadi maji inshallah, na tutakwenda Khartoum kucheza na hesabu sahihi za kutuvusha katika makundi. Ndiyo, iwe jua iwe mvua, malizia mwenyewe kisha ntente, halafu tutawapiga kama wezi. Akaandika hivyo, halafu hashtag iwe jua iwe mvua, akaweka moto hashtag Bugat. Ndivyo ambavyo ameandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram sambamba na video hiyo ambayo ameweza kuiposti siku ya leo juu ya kuelekea katika mchezo huo muhimu Yanga dhidi ya Al Hilal. Mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi, na mwandaaji wa taarifa hii ni Omari Hassani mzee wa Dimbani. Endelea kufuatilia Uhondo TV.
Iwe mvua, iwe jua.